Nichukue nafasi hii ni kukaribisha msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi zetu za Mimi na Wewe. Na hii ni sehemu ya 13 ya Mimi na Wewe. Kubwa zaidi katika sehemu ya 13 tutazungumzia kuhusu kuhimili mazingira magumu ya kazi unayoifanya. Na niweze kuchukua nafasi hii niweze kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu wale wote wanaosumbuliwa na maradhi mbalimbali, ili waweze kupona kwa haraka na waendelee na shughuli zao za kawaida za maisha. Mimi msimuliaji wako niite MrCome. Unaweza kunisearch katika ukurasa wangu wa Facebook kwa kuandika MrCome TZ, Instagram Official MrCome TZ, Twitter @MrComeTZ. Bila kusahau kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu kwa haraka zaidi. Na sasa tunaweza kuendelea katika sehemu ya 13 ya Mimi na Wewe. Sio kitu cha ajabu kuchukia kazi yako, lakini mara nyingine chuki ya kazi husababishwa na kazi yenyewe. Hii hutokana na watu unaofanya nao kazi na mazingira kwa ujumla. Wakati mwingine kuacha kazi papo kwa papo sio fursa ambayo kila mtu anayo kwa sababu ya gharama kubwa za maisha, na hivyo unaweza kunasa kwenye kazi usioipenda kwa muda mrefu. Unawezaje kuhimili mazingira magumu ya kazi? Hebu jaribu kufanya yafuatayo. Jitahidi kuweka rekodi kwa kila kitu unachokifanya. Na kama we ni mfanyakazi na kazi yako una bosi au wafanyakazi wenzako ni wasumbufu, hakikisha mawasiliano yote kati yenu yanafanyika kwa njia ya barua pepe. Hakikisha unatumia lugha safi na inayoeleweka kwenye nyaraka zote za kitaalamu. Hii itakusaidia hasa kwa wafanyakazi wenzako ambao ni wasumbufu. Hakikisha usishiriki kwenye umbea, haswa hakikisha usishiriki kwenye umbea. Usiongeze ukubwa wa matatizo au kusambaza habari kuhusu bosi wako au wafanyakazi wengine ofisini, kwa sababu ukishaanza kusambaza habari na wewe unakuwa sehemu ya matatizo. Si jambo zuri kuchochea wafanyakazi wenzako kuchagua pande ya kushabikia, kwa sababu mwishoni itakubidi wote mfanye kazi pamoja. Hakikisha unaomba ushauri kutoka kwa maafisa rasilimali watu. Kama tatizo limekuwa kubwa kiasi kwamba mahala pa kazi si salama kwako kabisa, basi wasiliana na HR. Usiogope kutoa taarifa hata kama tatizo litamhusisha bosi wako. Ni wajibu wa HR kuhakikisha kwamba mahala pa kazi ni salama kwako, na hii ni namna mojawapo ya kuweka rekodi ya tatizo kwa ajili ya kulinda kama itatokea kesi ya kisheria. Tunaweza tukaishia hapo katika sehemu ya 13. Mimi msimuliaji wako niite MrCome.